David Moyes ametuchezea akili kabisa. Juu Arteta alikuwa anacheza na babake. Si Arteta alikuwa Everton? Coach wake alikuwa nani? David Moyes. Sasa huyu jamaa kuna tactics yenye walikuwa napiga hapo. Juu Arteta on other side anaangalia Man City, Pep ni principal wake. Sasa huyu ni father, yule ni principal. Sasa akasema, "Father, unataka principal yangu anichape tena? Ah ah, uniachie tu." Hii ni kama father ameachia mtoto wake. Juu Arsenal hawajashinda game. Arsenal hawajashinda game. Juu hii ni kama venye wamesema ni broad base. Walikuwa broad base dakika ya mwisho watu wakasalimiana. Na hapo mimi kama ndio nilisema mtego yangu yote, sisi kama wenye wameweka mtego huko State House tulitega Arsenal hapa na pale, lakini ni kama Raila pia ameongea na Mungu vizuri. Mungu hajaiona Arsenal akibeba kikombe. Sasa this time round niko karibu na wewe, hongo yote nitakupea, na nimekubali kweli, pesa ndio ilitumia kusacrifice Yesu. Na Arsenal wametumia pesa kuchukua kikombe ya EPL. Hivyo ndio naweza sema, na mimi sina shida, lakini swali ni hii league Arsenal wakichukua, please watu wa EPL tukae chini, muite tukae chini ili tutafute jina ya hii kikombe. Juu mi my question is if Birmingham City walicheza na Arsenal finali ya league nini inaitwa Carling Cup. Birmingham wakaenda nayo relegation. Watu wakasema hii hatuwezi kubali kitu kama hii kitu iitwe Carling Cup tena. Ikabadilishwa jina ikaitwa League Cup. Ukweli uongo? Ukweli. Ikatolewa tena ikaitwa Carabao, sasa hii ni Carabao. Inamaanisha hata hii ligi ya EPL inaenda kubadilishwa jina juu mwenye swara ndio ako na hiyo mswadi.